أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الإمام أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام: فما خلقت ليشغلني أكل الطيبات كالبهيمة المربوطة همها علفها. صدق الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu faraja na mafanikio katika maisha, maisha ya duniani na maisha ya akhera. Katika darsa iliyopita tulizungumza kuhusu binadamu kujiwekea malengo katika maisha, na tukasema kwamba moja katika sifa zinazomtenganisha binadamu na viumbe vingine ni ile hali ya kuwa binadamu alipoletwa katika dunia hii na kuishi ndani ya dunia hii alikuwa na sifa ya kujiwekea malengo, kwa maana ya kwamba anadhamiria kufikia wapi. Lakini tukasema wataalamu wamegawa malengo katika mafungu matano. Kadri binadamu atakavyokuwa na malengo yataingia katika moja ya mafungu haya. Ima iwe ni malengo ya kiroho kama tulivyosema, au ni malengo ya kimada, ya kiuchumi, anataka kufikia wapi katika maendeleo ya uchumi, au ni malengo ya kiafya, anataka ajijengee afya kwa mtindo gani wa maisha. Ule mtindo wake wa maisha ni maamuzi juu ya afya yake. Lakini vile vile malengo binafsi ya kwamba anataka aonekane vipi na jamii inayomzunguka, muonekano wake, kukubalika kwake katika jamii. Je, ni mtu anayekubali kuwa ni mtu wa kawaida au kuonekana ni mtu tofauti katika jamii? Haya ni malengo vile vile yanategemea maamuzi ya mtu. Lakini vile vile malengo ya kikazi, ile kazi anayofanya, aloamua kuwa afanye, ana malengo ya kufikia wapi. Haya tuliyataja tu na leo tutayagusa japo kwa undani kidogo. Lakini kabla hatujaendelea, tuna swali ambalo litatusaidia vile vile kufahamu darasa hili. Je, wewe umewahi kufanikiwa katika malengo yako ambayo uliyapanga na ukayawekea mikakati? Unaweza kuthubutu kusema kwamba mimi nimefanikiwa katika nini? Katika moja ya haya tuliyoyataja, nimefanikiwa kiroho, nimefanikiwa kiafya, nimefanikiwa kiuchumi, nimefanikiwa katika kazi ninayoifanya, nimefanikiwa katika kujenga haiba na shakhsia yangu kwa wale wanaonizunguka. Unaweza kusema hilo? Je, umewahi kufikiria hilo la kwamba uko wapi, hapo ulipokuwa ni wapi, na unakusudia kwenda wapi, na kwa nini unakusudia kwenda huko, na utafikaje? Umewahi kujiuliza swali hili kwamba uko wapi, unataka kwenda wapi, Kwa nini unataka kwenda huko na utakwendaje? Yaani una mikakati gani ya kukufikisha hivyo? Sasa uko wapi kiroho? Uko wapi kiuchumi? Uko wapi kiafya? Uko wapi katika kuijenga haiba na shakhsia yako, muonekano wako mbele ya wanaokuzunguka? Uko wapi katika kazi ulioamua kwamba ni kazi yako? Haya ni maswali muhimu sana ambayo kila mmoja anatakiwa ajiulize. Ni aibu kubwa sana kama hapo ulipokuwa huna malengo ya kufika mahala. Sasa malengo, wamesema wataalamu, haitoshi tu, bali inatosha kuwa na kitu kinachoitwa malengo yenye kuendelea. Ikiwa lengo lako ni kununua gari, kama lengo lako si lenye kuendelea, ina maana kwamba utakaponunua gari utakuwa umemaliza, hakuna kinachofuata baada ya pale. Ikiwa lengo lako ni kufika chuo kikuu, unapofika chuo kikuu ukamaliza masomo yako, unakuwa umemaliza lengo lako. Hili linaitwa si lengo lenye kuendelea. Ikiwa lengo lako ni kuoa tu, unapooa ukamaliza kuoa, umemaliza lengo lako, hakuna kinachoendelea. Kwa hivyo kuwa na lengo si muhimu. Binadamu wengi wana malengo, lakini la muhimu sana, je, lengo lile ni lenye kuendelea? Lengo lenye kuendelea ni lile ambalo huzalisha lengo lingine. Kwa maana ya kwamba nataka kufika chuo kikuu. Nikishafika chuo kikuu, kwa mfano nitasomea medicine, udaktari. Nataka baada ya pale nifungue kituo changu cha afya. Nikishafungua kituo changu cha afya, nini ninataka hapo? Nahitajia kuhudumia watu, nipate kipato cha kiuchumi, lakini vile vile ukiwa Muislamu, ili nisaidie wanyonge ambao hawawezi kupata huduma ya afya, mathalan kwa yule Muislamu. Na ndipo tutakapoona katika malengo haya, malengo yote hayawezi kuwa yenye kuendelea vizuri kama lengo la kiroho. Yote huwa na mwisho ambao hauna mwelekeo, una ukungu mbele yake. Na ndipo ambapo tutatizama sasa haya malengo. Lengo la kwanza ni lengo la kiroho. Lengo la kiroho ndiyo lengo la msingi kuliko malengo mengine yote. Tunaposema lengo la kiroho, hatuzungumzi Uislamu peke yake. Tunazungumza binadamu wote wana malengo ya kiroho. Kwa hivyo Waislamu wana malengo ya imani na kumcha Mungu, Wakristo vile vile, Mayahudi vile vile, Mabudha hivyo hivyo. Sasa kila mmoja ana namna za kiroho za kumfikisha katika faraja na mafanikio. Ndio pale tunapoona wengine wamekwenda katika meditation, ni lengo la kiroho la kumpa faraja na utulivu, ile taamul, kule kutulia akazingatia, kisha akapata utulivu fulani kupitia meditation. Malengo ya kiroho sisi kwa upande wetu ni hizi ibada tunazozifanya, na utaona kwamba kuna umuhimu sana wa kuzungumza malengo ya kiroho ukiambatanisha na malengo ya kimada, ya kiuchumi na ya kimatirio. Suali, ikiwa lengo lako ni kupata kazi nzuri, lengo la kwanza lilikuwa ni kusoma, ukasoma, kisha likafuata lengo manake ni lenye kuendelea, kupata kazi nzuri, ukapata kazi nzuri, kwa maana ya kuwa unapata mshahara mzuri. Likawa lengo lako baada ya pale ni kujenga nyumba nzuri, ukajenga nyumba nzuri. Lengo lako baada ya pale kuwa na kipando kizuri, ukanunua kipando kizuri, gari nzuri. Kuoa mke unayempenda unayemtaka, ukaoa. Kisha baada ya hapo kupata watoto. Kisha ukishapata watoto Kuwaona watoto wako unaona raha kuwa nao, kujifaharisha. Umeshawaona, umeshakuwa nao. Kinachofuata ni nini? Wajukuu. Unataka ucheze na wajukuu, ushawapata. Utaona malengo haya hayana mwisho, yani hutomaliza. Na ajenda za kimada, za kimatirio, hakuna ambaye amewahi kumaliza. Utakwenda kufikia mwisho. Lakini malengo ya kiroho yanakufikisha mahala una hakika kwamba sasa hapa nilipofikia nimepata kibali cha maisha ya kudumu. Yani haya niliyoyafanya mpaka hapa, kwanza yatanipa utulivu, lakini yananipa sasa kibali na uhakika, ile yakini ya kwamba sasa mimi nimepata kibali cha maisha ya kudumu ya kesho akhera yenye faraja. Pale mtu anaweza kufikia mahala akasema hapa nilipofikia sina nalohitajia zaidi, kwa sababu nimehakikisha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayahitajia kwa mja. Ndio maana Qur'ani inazungumza, inasema hivi: ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata utulivu. Si jambo dogo hilo. Unaweza wakawa na dhiki, una mawazo, una mambo yanakukera, lakini kule kumtaja Mungu ukawa unamhudhurisha Mwenyezi Mungu kunaleta utulivu wa moyo. Utulivu wa moyo katika maisha tunayoishi sasa hivi si jambo dogo. Mwenyezi Mungu anatufunza, na hili lizingatieni sana. Anasema katika Qur'ani, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika saa za usiku, nyakati za usiku, ashaddu wat'an, zinathibitisha zaidi, zinakufanya uwe madhubuti zaidi. Yani zinamfanya mtu awe madhubuti. Umadhubuti katika nini? Katika moyo wake. Ndivyo alivyosema mufassirun. Kwa maana ya kwamba moyo unakuwa madhubuti sana katika kupambana na kero za maisha ya binadamu, unakuwa mkunjufu. Hii ina maana kwamba mja atakapoamka usiku akaswali akamlilia Mwenyezi Mungu, akiamka asubuhi ana faraja kubwa sana, anahisi ni mtulivu, anahisi ana nguvu na uwezo wa kustahamili matatizo. Kwa lugha nyingine, anapata faraja hata kama matatizo yapo. Sasa haya ni mambo ambayo, au tuseme ni hazina ambayo Mungu katupa. La msingi tu ni kwamba tunaweza kuitumia vizuri. Tumewahi kusema hapa kwamba swala tunayoiswali kila siku ni rehma kubwa aliyotupatia Mwenyezi Mungu. Lakini ile rehma hutoipata mpaka unapoingia katika swala uwe wanasema watu wa meditation, umefocus. Yani uwe makini kwamba unazungumza na Mungu. Unamwambia Mungu ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyo nyooka. Unadhamiria kabisa. Unasoma qul a'udhu birabbil falaq, unakusudia kabisa yale maneno. Ukimaliza ile swala utakuwa mwepesi sana. Na nakuhakikishia kwamba ukifanya hivyo hauhitaji wiki moja kuwa unaipenda swala, yani unaitamani. Haipiti wiki. Kwa muda mfupi sana utapata kile Mtume alichokiita halawatul imani, utamu, ladha ya imani. Yani ukiswali unasikia raha, yani si ile hadithi ya kwamba zimebaki rakaa ngapi nimalize. Ile raha ya swala utaipata. Na hiyo ndiyo hazina na rahma iliyokuwepo ndani ya swala. Kwa hivyo faraja tunayo na inapatikana kwa urahisi sana katika masala ya kiroho, masala ya kiimani. Imamu Ali anasema katika hadithi tuliyoisoma katika Nahjul Balagha, fama khuliqtu, mimi sikuumbwa, Liyushghilani aklu tayyibati, ili kula vitu vizuri kunishughulishe. Yani mimi sijaumbwa kwa lengo hilo la kwamba ning'ang'anie tu kula vitu vizuri, ning'ang'anie tu masala ya kimada. Kisha akaendelea kusema kalbahimatil marbuta, kama vile mnyama aliyefungwa. Hamuha alafuha, hamu yake, lengo lake ni chakula chake. Binadamu anatakiwa atofautiane na mnyama, asiwe na malengo ya mahitajio ya mwili. Hapa Imamu Ali ametoa mfano wa chakula, na chakula ni mahitajio ya mwili, lakini kuna zaidi ya hapo. Kula tumbo, kuna utupu wake unahitajia huduma yake, kuna kulala, mwili unahitajia huduma, kuna vitu kama hivi vyote. Lengo kubwa si mahitajio ya mwili, kwa sababu hili anaweza kulipata yoyote yule, hata mnyama, lakini lengo ni mahitajio ya mwili na mahitajio ya kiroho. Pale ndipo ambapo binadamu anaweza kupata faraja katika maisha. Kwa hivyo leo tumedokeza malengo ya kiroho na namna ambavyo yanaweza kusaidia binadamu kupata faraja katika maisha, na hasa pale atakapozitumia ibada vizuri kwa utulivu na kuwa makini, ataipata kwa muda mfupi sana. Tatizo letu ni kwamba unapoacha swala ukaenda kwenye meditation, kule kwenye meditation unapewa darsa. Unapofanya kazi ile, tulia, kuwa makini, usifikirie kitu kingine chochote. Hakikisha mawazo yako yako mbali na vitu vingine vyote. Hakikisha umetulia, umefocus, jisikilize mwili wako, tulia kimya, ya dhibiti mawazo. Unakwenda ni kozi hiyo mpaka unapanda daraja daraja daraja, na watu wanakwenda na kweli wanaona athari. Kisha wewe mwenyewe unayekwenda kule, ukiingia katika swala hufanyi hivyo, hudhibiti mawazo yako ndani ya swala, ukazuia mawazo kutoka nje ya swala, huwezi ukapata ile swala vile ilivyokuwa. Kwa nini hayo unayafanya katika meditation na huyafanyi katika swala? Sasa tuhakikishe kwamba tunalifanya hilo ndani ya sala, utaona ile athari yake kwa muda mfupi. Lakini unaposhika tasbihi, isiwe subhanallah ni mwimbo, Allahu akbar ni mwimbo, la ilaha illa Allah ni mwimbo, au astaghfirullah ni mwimbo. Hakikisha unamaanisha alhamdulillah, unamaanisha astaghfirullah, unamaanisha. Utaona namna itakavyoathiri katika maisha yako, na utakuwa ni mwepesi na utajisikia faraja, na kero na matatizo yanayokuzunguka yatakuwa ni mwepesi. Leo tunakomea hapa katika darasa letu. Kama kuna swali lolote tunaweza kuuliza. Walhamdulillahi rabbil alamin.